Si yako, alafu unatengeneza ratiba za maisha katika dunia. Dunia yenyewe si yako. Ni sawasawa tumepangishwa nyumba, sio? Mwenye nyumba anakwambia nyumba yangu ili uishi, sitaki upikie kuni za moto za nani hizo, sitaki moshi. Ushafahamu? Mnasainiana kila kitu. Muongozo wa nyumba yangu ikitaka kuishi ni huu. Asante mzee, nimekubali. Wiki moja akija, taizi zote zimebadilika rangi, hakufukuzi. Sasa ndio sisi Mwenyezi Mungu katuweka katika dunia, katwambia na utaratibu wa kuishi. Imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuna watu wakati wa kufa wanakufa na huzuni, wakati wa kukutana na Mungu wanakuwa na hofu. Watakaofuata muongozo wa Allah hawatakufa na huzuni. Unajua wanaokufa na huzuni watu gani? Wale watakaosema wale, ya laitani qaddamtu lihayati fayauma ile, sawa eh? Natamani ningelifanya mazuri, maskini anahuzunika kule anakokuelekea. Kwa sababu gani? Hakuishi katika mfumo wa aliyoitengeneza dunia. Panado, kama utaacha maelekezo ya mtengeneza dawa ukaamua kwa kuwa homa nilionayo kali sana, nitachukua ili boksi zima nipate kubugia ili homa ishuke, mwanangu umeangamia, eh? Utakufa tu. Lakini hata ukiwa na homa kali, aliyotengeneza Panado kakwambia ule vidonge miwili kila baada ya masaa 4, si ndio? Basi na vile vile ukitaka kuishi salama hapa duniani, uende kaburini ukiwa uko salama, ukutane na Mola wako ukiwa na salama, fa alaika bilqurani, si vingine, si vingine.